Hatuja pinpoint ni sababu gani, lakini yaweza kuwa ni, wajua siku hizi watu waanza kutumia family planning wakiwa wadogo.
Mhm. Okay. Sana.
So utaona pengine mtu ametumia hizo family planning tangu ana miaka 12, 13.
Wengine wapo late primary school, high school, mtu amedungwa implant.
Yes. Sasa endelea nayo mpaka ashafika 30 years, uhesabu hiyo miaka ni mingapi, na iendelea tu nazo hizo hivyo hivyo.
Mm.
So pengine ni hiyo, sina uhakika, sisemi hiyo ndo sababu, lakini yaweza kuwa.
Mm. Okay. Sababu.
Sasa tuambia wanawake, yani hatusemi muache family planning, waweza kufanya family planning, lakini ukiweza kutumia ambazo si za hormones ni bora.
Mhm. Mm. Mhm.
Kama utatumia family planning kwa muda mfupi, miaka 2, 3, 4, 5, haina shida.
Mhm. Mhm.
Lakini zile za kutumia miaka 10 kwenda juu, hizo ndio kidogo risk is higher.
Muda mrefu. Mm. Mhm. Inakuwa mm.
Na mbali na family planning, wajua shida ya family planning ni zile hormones.
Mhm. Mm.
Kuna wanawake ambao washafunga damu wapawa zile hormones kwa sababu ya zile symptoms za menopause.
Mm. Oh.
Lakini hapa Kenya si sana, zaidi uzunguni.
Mm.
Yaitwa hormone replacement therapy.
Okay.
Hao pia riski yao iko juu kupata saratani ya matiti.
Juu.
Hakuna vyakula fulani, lakini ni uzuri mtu generally ale chakula healthy.
Mhm. Mhm.
Uwe una saratani, una saratani.
Mm.
Napata wagonjwa wengi waniuliza, sukari, tuache kula sukari?
Mhm. Na wenyewe tushazoea tamu.
Sasa wanawaambia, manake watu wana ile fikra kuwa mgonjwa wa saratani hafai kula sukari.
Ah.
Lakini nawaambia hata mimi sifai kula sukari.
Mm.
Sisi sote hatufai kula sukari. Sukari ni mbaya.
Mm. Mhm.
Sasa we mwenyewe uangalie, uamue wala vipi.
Wala vipi? Mm.
Naam. Una saratani yoyote, huna saratani, afya yako nzuri, alhamdulillah. Pia sukari si nzuri, generally si nzuri.
Mhm. Mm. Mhm.
Ukiona vile ile sukari inavyotengenezwa kwenye mafactory, zile chemicals zinaotumika, hutotaka.
Mm. Na wenyewe ndo tuwapende. Eh.
Afadhali utumie asali, of course asali ambayo ni halisi, safi.
Eh. Safi. Mm. Mhm.